Ni siku ya furaha, ni siku takatifu, ni siku ambayo Bwana ameibariki na kuitakasa. Watu wote tuweze kukutana pamoja kuweza kumwabudu yeye Mungu wetu wa mbinguni kama kusanyiko moja. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wetu wa AWR pamoja na msikilizaji wetu pia wa Rock FM, siku ya leo natumai ni mzima wa afya na una afya njema kabisa. Mungu akubariki. Siku ya leo nitawaleta kwenu kwaya ya The Heavenly Voice Choir. Watakuja kwa ajili ya kutuletea kipindi cha shule ya Sabato. Kifupi tu ni watambulishe The Heavenly Voice Choir. Hawa wanatokea katika kanisa la Mtoni, katika mtaa ambao upo chini ya Pastor Lupia. Huu mtaa ni mtaa wa Temeke, unatambulika kwa jina hilo. Hawa The Heavenly Voice watatupatia programu hii maalum. Kuna vitu vitamu wanavyo wametuandalia siku ya leo, wanahitaji kuvionyesha kwa jamii nzima, kwa ulimwengu mzima. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye shule ya Sabato iweze kupendeza, na hata pia dunia itambue nini ujumbe mbalimbali wanataka waweze kutupatia siku ya leo. Basi moja kwa moja niwalete kwenu The Heavenly Voice Choir waanze na kipindi cha uimbaji. Na wimbo wa kwanza ambao wataanza nao unaitwa Una Jambo Gani? Karibuni.
Una jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Lipi ambalo ni fumbo kwako kiasi cha kukuvunja moyo? Mungu mlimani, ndiye Mungu hata bondeni. Mungu wakati wa raha, ni Mungu hata kwenye shida. Anahitaji tumwite, machozi yetu tayapangusa. Una jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Lipi ambalo ni fumbo kwako kiasi cha kukuvunja moyo? Mungu mlimani, ndiye Mungu hata bondeni. Mungu wakati wa raha, ni Mungu hata kwenye shida. Anahitaji tumwite, machozi yetu tayapangusa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kulia miguuni pangu, nitashuka niwaokoe na kuyajibu maombi yao, maana Bwana mimi nimenena haya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kulia miguuni pangu, nitashuka niwaokoe na kuyajibu maombi yao, maana Bwana mimi nimenena haya. Usife moyo ndugu, mtetezi wako yuko hai. Yeye aliyetenda zamani, hata leo atakutendea. Mweleze shida zako, yu tayari kukusikia. Nira yake ni laini na mzigo wake mwepesi. Aliahidi hatuachi hata mwisho ule wa dahari. Usife moyo ndugu, mtetezi wako yuko hai. Yeye aliyetenda zamani, hata leo atakutendea. Mweleze shida Yu tayari kukusikia. Nira yake ni laini na mzigo wake mwepesi. Aliahidi hatuachi hata mwisho ule wa dahari. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kulia miguuni pangu, nitashuka niwaokoe na kuyajibu maombi yao, maana Bwana mimi nimenena haya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kulia miguuni pangu, nitashuka niwaokoe na kuyajibu maombi yao, maana Bwana mimi nimenena haya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kulia miguuni pangu, nitashuka niwaokoe na kuyajibu maombi yao, maana Bwana mimi nimenena haya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kulia miguuni pangu, nitashuka niwaokoe na kuyajibu maombi yao, maana Bwana mimi nimenena haya.
Kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi hiki, tumemaliza wimbo kuusikiliza hapa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukielezea una jambo gani kutoka katika kwaya ya The Heavenly Voice Choir. Na huu wimbo mimi nimepata ujumbe mmoja ambao ni mkubwa sana. Kuna jumbe nyingi zipo katika huu wimbo, lakini jumbe mkubwa ambao unahitajika kuelezewa hapa ni kwamba una jambo gani ambalo unaona Mungu linamshinda. Umezunguka kwa waganga, umezunguka katika hali zote, sasa ni jambo gani ambalo unaona linamshinda Mungu? Mkabidhi siku ya leo uweze kuona kwamba litawezekana au la. Niwalete tena The Heavenly Voice Choir kwa mara nyingine waweze kutupatia nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ambao watakwenda kutupatia ni wimbo ambao unaongelea Imanueli, Mungu pamoja nasi. Lakini wimbo wa pili ambao watakuja kutupatia The Heavenly Voice Choir unaongelea macho yangu kwako Bwana. Karibuni.
Hatuna hofu, tuna kamanda wa vita, Yesu ndiye jemedari wa ajabu. Mbele vita kali ya pamba moto, lakini hatutaweza rudi nyuma. Tunaanguka, tunainuka, mwendo mbele kwa mbele kwenda juu. Majaribu yanatuwinda, lakini tunaye Yesu mwenye uwezo. Majaribu yanatuwinda, lakini tunaye Yesu mwenye uwezo. Hatuna hofu, tuna kamanda wa vita, Yesu ndiye jemedari wa ajabu. Mbele vita kali ya pamba moto, lakini hatutaweza rudi nyuma. Tunaanguka, tunainuka, mwendo mbele kwa mbele kwenda juu. Majaribu yanatuwinda, lakini tunaye Yesu mwenye uwezo. Majaribu yanatuwinda, lakini tunaye Yesu mwenye uwezo. Wengine wanamwita Simba wa Yuda, wengine wanamwita Alfa Omega, wengine wanamwita El Shaddai, wengine wanamwita Yehova Yire, Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Wengine wanamwita Waambie watu wote, vita yetu imekaribia mwisho. Kwenye raha na kwenye changamoto, yu kivuli chetu Mwokozi kimbilio. Tunaanguka, tunainuka, mwendo mbele kwa mbele kwenda juu. Majaribu yanatuwinda, lakini tunaye Yesu mwenye uwezo. Majaribu yanatuwinda, lakini tunaye Yesu mwenye uwezo. Paza sauti waambie watu wote, vita yetu imekaribia mwisho. Kwenye raha na kwenye changamoto, yu kivuli chetu Mwokozi kimbilio. Tunaanguka, tunainuka, mwendo mbele kwa mbele kwenda juu. Majaribu yanatuwinda, lakini tunaye Yesu mwenye uwezo. Majaribu yanatuwinda, lakini tunaye Yesu mwenye uwezo. Wengine wanamwita Simba wa Yuda, wengine wanamwita Alfa Omega, wengine wanamwita El Shaddai, wengine wanamwita Yehova Yire, Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Wengine wanamwita Simba wa Yuda, wengine wanamwita Alfa Omega, wengine wanamwita El Shaddai, wengine wanamwita Yehova Yire, Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Wengine wanamwita Simba wa Yuda, wengine wanamwita Alfa Omega, wengine wanamwita El Shaddai, wengine wanamwita Yehova Yire, Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Wengine wanamwita Simba wa Yuda, wengine wanamwita Alfa Omega, wengine wanamwita El Shaddai, wengine wanamwita Yehova Yire, Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Emanueli, Mungu aliye pamoja na sisi. Macho yangu kwako Bwana, Mungu muumba wa vyote, kabla ya zamani hizo hata milele. Ngome ya uzima wangu, sasa ni muhofu nani? Mbele ya adui zangu nitakusifu. Macho yangu kwako Bwana, Mungu muumba wa vyote, kabla ya zamani hizo hata milele. Ngome ya uzima wangu, sasa ni muhofu nani? Mbele ya adui zangu nitakusifu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe usiku na mchana, ni wewe hata waseme nini, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe usiku na mchana, ni wewe hata waseme nini, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Uliwafufua wafu, viwete wakatembea, vipofu nao kuona. Oh, haleluya! Danieli mbele ya simba, ulimlinda mwanangu.
Wewe ni Mungu. Uliwafufua wafu, viwete wakatembea, vipofu nao kuona. Oh, haleluya. Danieli mbele ya simba, ulimlinda mwanao, milele nitakusifu, wewe ni Mungu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, usiku na mchana ni wewe, hata waseme nini ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, usiku na mchana ni wewe, hata waseme nini ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, usiku na mchana ni wewe, hata waseme nini ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, usiku na mchana ni wewe, hata waseme nini ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wa AWR pamoja na Rock FM, kwa mara nyingine tena tumetoka kuwasikiliza The Heavenly Voice Choir. Wametupatia nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wa kwanza umeongelea juu ya Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? Kwaya imetuambia Mungu pamoja na sisi. Lakini pia wametuletea wimbo mwingine ambao unafahamika kwa jina la Macho Yangu Kwako Bwana. Ina maana tunafundishwa au tunapata ujumbe ya kwamba tunatakiwa tumwangalie Mungu kwa kila jambo. Kwa awamu hii ya kwanza tumekwisha kutamatisha kipindi kwa awamu ya kwanza kwa nyimbo hizi, na tutapatiwa wimbo mmoja ambao utatambulisha shule ya Sabato mezani. Wimbo huu utaambatana na mtu wa fungu. Huyu mtu wa fungu anafahamika kwa jina la dada yetu mpendwa Agatha Bryson. Basi moja kwa moja The Heavenly Voice Choir tupatieni wimbo mmoja alafu tuingie katika shule ya Sabato mezani. Karibuni.
Kengele sasa imeshalia, ile kengele ya hatari. Ulimwengu sasa wayoyoma, umekaribia kikomo. Hakikisha ndugu unapata vazi zuri la harusi. Sote twaalikwa twende kwenye karamu. Kengele sasa imeshalia, ile kengele ya hatari. Ulimwengu sasa wayoyoma, umekaribia kikomo. Hakikisha ndugu unapata vazi zuri la harusi. Sote twaalikwa twende kwenye karamu. Karamu ya harusi imeandaliwa juu, karamu kwenye jiji lile la washindi. Jitahidi nawe uwepo pale. Oh, haleluya, ni sherehe ya watakatifu. Sote twaalikwa twende kwenye karamu. Karamu ya harusi imeandaliwa juu, karamu kwenye jiji lile la washindi. Jitahidi nawe uwepo pale. Oh, haleluya, ni sherehe ya watakatifu. Sote twaalikwa twende kwenye karamu.
Harusi ni matendo yale mema uyatendayo, na maneno yako na mawazo, vyote hivyo vinachunguzwa. Tenda mema upate tiketi, uingie kwenye karamu. Sote twaalikwa twende kwenye karamu. Vazi la harusi ni matendo yale mema uyatendayo, na maneno yako na mawazo, vyote hivyo vinachunguzwa. Tenda mema upate tiketi, uingie kwenye karamu. Sote twaalikwa twende kwenye karamu. Karamu ya harusi imeandaliwa juu, karamu kwenye jiji lile la washindi. Jitahidi nawe uwepo pale. Oh, haleluya, ni sherehe ya watakatifu. Sote twaalikwa twende kwenye karamu. Karamu ya harusi imeandaliwa juu, karamu kwenye jiji lile la washindi. Jitahidi nawe uwepo pale. Oh, haleluya, ni sherehe ya watakatifu. Sote twaalikwa twende kwenye karamu. Karamu ya harusi imeandaliwa juu, karamu kwenye jiji lile la washindi. Jitahidi nawe uwepo pale. Oh, haleluya, ni sherehe ya watakatifu. Sote twaalikwa twende kwenye karamu. Karamu ya harusi imeandaliwa juu, karamu kwenye jiji lile la washindi. Jitahidi nawe uwepo pale. Oh, haleluya, ni sherehe ya watakatifu. Sote twaalikwa twende kwenye karamu.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema watu wa Mungu. Fungu letu la ukariri linapatikana katika kitabu cha Mathayo 6:33, nalo linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Mbarikiwe sana.
Tumekwisha kusikiliza wimbo mpendwa kabisa kutoka katika kwaya ya The Heavenly Voice, wimbo huo ambao umefahamika kwa jina la Kengele. Wimbo huu mpendwa tumeweza kuupata na tumesikiliza kiundani. Tumejua ya kwamba kuna dalili fulani endapo ukisikiliza hizi zinaonesha hatari, na tunaambiwa Yesu anafanya nini ukiona hao Yesu anakuja. Sasa moja kwa moja tumepata fungu kutoka kwa dada Agatha Bryson, na kinachofuata sasa hivi ni ombi la ufunguzi wa shule ya Sabato mezani. Na ili ombi tunaletewa na dada yetu mpendwa anaitwa Mary William. Karibu, usichoke kusikiliza vipindi kuanzia hapa na kuendelea mbele. Mungu akubariki. Karibu.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni. Yesu, tunasema asante kwa sababu umetulinda kwa muda wa juma zima. Tazama tena ni masaa mengine na muda mwingine, wana na binti zako tumekusanyika mahali hapa tukikurudishia sifa na utukufu kwa sababu peke yako unastahili. Yesu, tazama masomo ambayo yanaenda kutolewa tunayakabidhi katika mikono yako, hata watazamaji na wasikilizaji watakaposikia masomo haya wakaweze kubarikiwa. Lakini zaidi ya yote, kipindi hiki tunaikabidhi katika mikono yako mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni mupa machache kupitia pendo la mwanao Yesu Kristo, naomba na kushukuru. Amina.
Baada ya kusikiliza ombi kutoka kwa dada yetu mpendwa dada Mary William, tunakwenda tena kupata wimbo mmoja kutoka kwa kwaya ya The Heavenly Voice. Wimbo huo unasema tusilale wapendwa.
Akakusogeza karibu, tafadhali e moyo tulia. Moyo, lakini Bwana alikutafuta akakusogeza karibu, tafadhali e moyo tulia. Moyo tulia, e moyo wangu tulia, e moyo wangu tulia, umikononi mwa Bwana. Aha, ulihangaika miaka mingi ukitafuta pa kutulia, pumzika umikononi mwa Bwana. Moyo tulia, e moyo wangu tulia, e moyo wangu tulia, umikononi mwa Bwana. Aha, ulihangaika miaka mingi ukitafuta pa kutulia, pumzika umikononi mwa Bwana. Mche Mungu kila wakati, maana yeye ndiye uzima, uwe nuru kwa walimwengu. Moyo vumilia tu kwa muda, ya dunia yanapita, fikiria mambo ya mbingu. Moyo yasikuvute yakakuangusha, mambo haya ya ulimwengu, tafadhali e moyo tulia. Moyo yasikuvute yakakuangusha, mambo haya ya ulimwengu, tafadhali e moyo tulia. Moyo tulia, e moyo wangu tulia, e moyo wangu tulia, umikononi mwa Bwana. Aha, ulihangaika miaka mingi ukitafuta pa kutulia, pumzika umikononi mwa Bwana. Moyo tulia, e moyo wangu tulia, e moyo wangu tulia, umikononi mwa Bwana. Aha, ulihangaika miaka mingi ukitafuta pa kutulia, pumzika umikononi mwa Bwana. Moyo tulia, e moyo wangu tulia, e moyo wangu tulia, umikononi mwa Bwana. Aha, ulihangaika miaka mingi ukitafuta pa kutulia, pumzika umikononi mwa Bwana.
Tumetoka kusikiliza wimbo mzuri, wimbo mtamu kutoka katika kwaya ya The Heavenly Voice, na wimbo huu unaelezea juu ya tusilale wapendwa, twapaswa kukesha na kuomba. Kwa hiyo wimbo huu umetuelezea juu ya maisha yetu, namna ya kuweza kuishi tukiwa pamoja na nani? Na Mungu. Ninamleta kwenu Joshua Kitangwa kwa ajili ya kutupatia somo la ukuziaji. Karibu, usikae mbali wala usitoke mahali ulipo, sikiliza Mungu anahitaji kunena nini na wewe katika somo hili la ukuziaji. Karibu.
Msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha katika kipindi hichi cha shule ya Sabato katika Sabato hii ya leo, na kichwa cha somo kinasema watoto katika shule ya Sabato. Watoto katika shule ya Sabato, na limeandaliwa na Mrs. Lea Msambwa Marwa, mkurugenzi idara ya huduma za watoto. Mambo makuu muhimu matano. Jambo la kwanza, Umuhimu wa shule ya Sabato katika maisha ya watoto. Au shule ya Sabato ina umuhimu gani katika maisha ya watoto? Ni kujifunza na kuelewa maandiko. Kujifunza na kuelewa maandiko. Mfano, mtoto akija kanisani, keti naye chini, mwambie leo omba. Fulani leo omba. Jumamosi ijayo utatuombea. Leo kuna mtu ana fungu, kariri fungu. Au unaweza ukasema leo tunaomba tuimbie. Ndio somo ya leo nataka kuangalia ni jinsi gani tufanye Sabato ya watoto iwe nzuri katika shule ya Sabato makanisani mwetu. Jambo la pili, uwajibikaji wa walimu na wazazi katika shule ya Sabato ya watoto. Uwajibikaji wa walimu na wazazi katika shule ya Sabato ya watoto. Hii ni imekaaje? Au tunaelewa nini hapa? Ni kwamba mimi kama mwalimu au wewe kama mwalimu au mimi kama mtoto natakiwa niwe na moyo ule wa kujua jukumu langu la kufundisha watoto, au jukumu langu ni kwenda kuhudhuria darasani kila siku, darasa langu la shule ya Sabato. Hapo unakuwa na moyo, unakuwa unajua jukumu lako katika shule ya Sabato ya watoto. Namba 3, mafunzo ya tabia na nidhamu kwa watoto. Mafunzo na tabia na nidhamu kwa watoto. Hapa tunajifunza nini? Au tunatoka na nini hapa katika kipengele namba 3? Ni kwamba tunafundisha watoto wawe na nidhamu nzuri kijamii, hata katika makanisani mwetu tunatakiwa tuwafundishe watoto kuwa na nidhamu. Unapokeaje mtoto? Unapokeaje mtoto au unamfanyaje mtoto akikosea? Au unatumia nini? Unatumia, niseme kwa mfano, unaweza kutumia nini ili mtoto aweze kuelewa zaidi au awe na nidhamu? Ni kuwa na unyenyekevu kwa mtoto anapokosea, unamketisha chini, unamuelimisha kwamba fanya hivi, fanya hivi ili maisha yasonge, unatakiwa huwe hivi. Nidhamu ni kubwa sana na ni swala muhimu sana kwa watoto na ni muhimu sana katika shule ya Sabato ya watoto. Kipengele namba 4 ni jinsi ya kufanya masomo ya shule ya Sabato yavutie. Namna ya kufanya shule ya Sabato ya watoto yavutie, au namna gani watoto wanaweza kuvutiwa na shule ya Sabato? Ni kuwapa zawadi, kuwapa masomo ili wawe na motisha ya kuja kanisani kuhudhuria ibada kila siku. Na katika kipengele hichi tumejifunza kwamba lazima mtoto apewe zawadi au apewe motisha fulani ili aweze kuhudhuria ibada katika shule ya Sabato ya watoto, au awe anakuwa na furaha. Namba 5 au kipengele cha 5 kinasema kukuza roho ya huduma na ukarimu kwa watoto. Kukuza roho ya huduma ya ukarimu kwa watoto. Mtoto anawezaje kuwa mkarimu? Ni jinsi unavyomlea mtoto, jinsi unavyokaa na mtoto na jinsi mnavyomuona mtoto. Anakuwaje na ukarimu katika jamii, anakuwaje na ukarimu katika kanisani, au anakuwaje na ukarimu kwako mzazi, anakuwaje na ukarimu na marafiki wenzake, watoto wenzake. Unatakiwa mfundishe mtoto namna ya kuishi na watu, namna ya kupenda watu, namna ya kila kitu. Kama unamweleza mtoto kama una fedha, kama una nguo, kama una hichi, gawie mwenzako, fanye hivi ili mtoto huwa anakuwa na uelewa zaidi katika idara hii ya shule Sabato. Na katika somo hili la leo tunajifunza kwamba ni muhimu watoto wajifunze mambo haya makuu matano ili wawe na uelewa katika shule ya Sabato. Asanteni kwa kusikiliza, niwatakie Sabato njema na Mungu awabariki.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, moja kwa moja baada ya kupata Somo la ukuziaji kutoka kwa Joshua Utuchi Kitangwa ambalo linaelezea juu ya shule ya Sabato ya watoto. Ni nidhamu gani ambayo inatakiwa kuwepo katika shule ya Sabato ya watoto? Walimu wafundishe nini katika shule ya Sabato ya watoto? Basi moja kwa moja tutapata wimbo tena mtamu kutoka kwa kwaya ya The Heavenly Voice. Wimbo huo unasema ni Yohana alioneshwa. Tuone Yohana alioneshwa nini? The Heavenly Voice wanakwenda kutuambia moja kwa moja. The Heavenly Voice, karibuni kwa wimbo mzuri.
Ni Yohana alioneshwa Yerusalemu ukishuka, umepambwa bibi harusi tayari kwa mumewe. Ni Yohana alioneshwa Yerusalemu ukishuka, umepambwa bibi harusi tayari kwa mumewe. Atawafuta machozi wale waliomtumaini, atawakaribisha wote waliomtegemea. Atawafuta machozi wale waliomtumaini, atawakaribisha wote waliomtegemea. Wala kinyonge hakitakuwepo pale, Yesu mwenyewe mtawala. Shida, vifo havitakuwepo pale, mwili mpya tutapewa. Wala kinyonge hakitakuwepo pale, Yesu mwenyewe mtawala. Shida, vifo havitakuwepo pale, mwili mpya tutapewa. Atawafuta machozi wale waliomtumaini, atawakaribisha wote waliomtegemea. Atawafuta machozi wale waliomtumaini, atawakaribisha wote waliomtegemea. Atawafuta machozi wale waliomtumaini, atawakaribisha wote waliomtegemea. Atawafuta machozi wale waliomtumaini, atawakaribisha wote waliomtegemea.
Baada ya kupata wimbo kutoka kwa kwaya hii ya The Heavenly Voice ambao wanapatikana Mtoni Mtongani, mtaa wa Temeke kwa Pastor Lupia, tunakwenda kupata somo la utume kutoka kwa dada yetu mpendwa ambaye anafahamika kwa jina la Emiliana. Atatupatia somo la utume. Nini ambacho kiko hapa? Tege sikio lako, tazama uweze kuona jambo jipya kutoka kwa dada yetu mpendwa. Karibu.
Ni somo la utume Novemba 15, 2025. Somo linasema kuomba kwa ajili ya uvimbe. Linaanza kwa kusema Maria alikuwa ni binti mwenye umri wa miaka 21 huko Chile. Lakini hata alisherehekea sikukuu zote za kanisa lao, lakini hakuwahi kuomba kwa ajili ya kitu fulani. Siku moja aliomba baada ya daktari kugundua uvimbe katika ini la Angel. Aliomba kwa kusema, E Mwenyezi Mungu, msaidie mdogo wangu ili aweze kumponya salama. Maria alizidi kuomba sana na aliomba sana, na la sivyo alishirikisha kanisa lake, wakaendelea kuomba kwa bidii. Waliomba sana mpaka Angel alipoelekea katika chumba cha operation. Maria ni binti mwenye umri wa miaka 21 huko Chile. Aliomba sana na hatimaye Angel alielekea katika chumba cha operation. Angel akiwa ni mdogo wake mwenye umri wa miaka 5, alimwombea sana, hatimaye mpaka Angel akaelekea katika chumba cha operation. Wakiwa katika chumba cha operation, Maria alishirikisha kanisa lake alilokuwa akisali na walimwombea sana Angel. Walimwombea mpaka hatimaye mwalimu wake pia alipokea taarifa hizo kuwa Angel amekaa katika chumba cha operation. Angel alimuomba sana Mungu akiwa katika chumba hicho. Pia mwalimu wake Angel alishirikisha kanisa lake na wakamwombea mpaka Angel alitoka katika chumba hicho akiwa salama. Angel alimshukuru madamu wake, pia alimshukuru dada yake ambaye ni Maria. Akiwa Maria ni binti mkubwa pekee katika familia hiyo kati ya dada zake watatu, hivyo basi Maria alikuwa ndo binti pekee katika familia hiyo. Maria na Angel walienda kuwashukuru familia hiyo baada ya kuwaombea mpaka Angel kutoka katika chumba cha operation akiwa salama. Madamu wake Angel alikuwa ni mama mchungaji, yaani mme wake alikuwa ni mchungaji wa Kiadventista wa Sabato. Hivyo basi alizidi kuitembelea familia hiyo na kuwashukuru kwa sababu waliweza kuungana pamoja kumwombea Angel. Lakini pia hakukata tamaa, aliendelea pia kwenda na kuwatia moyo. Lakini siku moja Angel pamoja na dada yake walielekea kanisani, yaani kanisa alilokuwa akisali madamu wake Angel. Walipofika kule walifurahi kusali pamoja kutwa nzima katika kanisa la Kiadventista wa Sabato. Hatimaye Angel alijitoa kubatizwa akiwa ni binti pekee aliyebatizwa akiwa na umri mdogo. Angel alibatizwa akiwa na umri wa miaka 6. Familia ya madamu wake Angel, yaani familia ya mchungaji, walifurahi sana baada ya Angel kujitoa kubatizwa. Mnasemaje? Hivyo basi Angel pamoja na dada yake waliendelea kusali katika kanisa la Kiadventista wa Sabato. Sadaka yako ya 13 ya robo hii itaenda kuwezesha chuo kikuu huko Chile. Mungu awabariki.
Baada ya kupata somo la utume kutoka kwa dada yetu mpendwa ambaye anafahamika kwa jina la Emilian. Somo hili la utume ambalo lilikuwa linatusogeza karibu likiongelea jinsi gani dada yetu Maria alikuwa na mdogo wake tumeona ambaye anafahamika kwa jina la Angel, alikuwa na uvimbe. Hakuwahi kuomba maishani mwake, lakini alipojaribu kuomba, kumwomba Mungu wa mbinguni, na akatoa ahadi endapo Mungu akimponya mdogo wake atakuwa Mwadventista Msabato. Na tumeweza kuona Mungu katenda muujiza wa ajabu kupitia kwa mwalimu wake ambaye alikuwa ni mke wa mchungaji.
Alipoomba tunaona dada yetu Maria akapata tabasamu baada ya mdogo wake kupona. Siku ya leo una kitu gani ambacho unataka kumwambia Mungu? Tutakwenda kupata wimbo kutoka kwa kwaya hii ya The Heavenly Voice ambao unaongelea ya kwamba usione mtu ametulia, ana mambo mengi. Moja kwa moja tukipata huu wimbo tutapata ombi la mwisho kutoka kwa mwalimu yetu mpendwa wa kwaya hii ya The Heavenly Voice ambaye anafahamika kwa jina la Benjamin John. Basi wimbo karibu, baada ya hapo tutapata ombi la kufunga.
Usione mtu ametulia, ana mambo mengi kichwani mwake, ametawaliwa na mawazo mengi. Maumivu ya dunia yanatupeleka huku kule. Usione mtu anacheka, ana mambo mengi. Usione mtu ametulia, ana mambo mengi kichwani mwake, ametawaliwa na mawazo mengi. Maumivu ya dunia yanatupeleka huku kule. Usione mtu anacheka, ana mambo mengi. Iwe ndugu ama jirani, umuombe unapopiga magoti yako kumwomba Mungu tena, iwe mchana ama usiku, uwaombe Mungu awapatie faraja mioyoni mwao. Iwe ndugu ama jirani, umuombe unapopiga magoti yako kumwomba Mungu tena, iwe mchana ama usiku, uwaombe Mungu awapatie faraja mioyoni mwao. Wengine wanaongeaga wenyewe mabarabarani, misongo ya maisha na matatizo, hawana amani. Wamewazika wapendwa, na uchumi wao unayumba, wanatamani kifo kiwachukue wakapumzike. Wengine wanaongeaga wenyewe mabarabarani, misongo ya maisha na matatizo, hawana amani. Wamewazika wapendwa, na uchumi wao unayumba, wanatamani kifo kiwachukue wakapumzike. Iwe ndugu ama jirani, umuombe unapopiga magoti yako kumwomba Mungu tena, iwe mchana ama usiku, uwaombe Mungu awapatie faraja mioyoni mwao. Iwe ndugu ama jirani, umuombe unapopiga magoti yako kumwomba Mungu tena, iwe mchana ama usiku, uwaombe Mungu awapatie faraja mioyoni mwao. Iwe ndugu ama jirani, umuombe unapopiga magoti yako kumwomba Mungu tena, iwe mchana
Watazamaji na wasikilizaji wa Hope Channel, tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema yako na upendo wako wa ajabu ambao umetutendea sisi watoto wako katika siku hii ya leo. Tunashukuru kwa kipindi vizuri vya shule ya Sabato ambavyo umeendelea kutuongoza na tumeweza kufika tamati. Tunapohitaji kuendelea na mambo mengine, tunahitaji uweze kuwa nasi. Haya ambayo tumeyapitia yakawe nuru na njia sahihi ya sisi kufikia wokovu na kukamilisha safari yetu ya kufika mbinguni. Tunaomba uweze kuwa nasi, tunaomba uweze kutusaidia kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Hakuna chenye mwanzo kinachokosa kuwa na mwisho. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji mpendwa wa AWR pamoja na Rock FM, niwashukuru kwa kuwa pamoja nami siku ya leo, mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki cha shule ya Sabato. Siku ya leo tulikuwa na kwaya ya The Heavenly Voice kutoka Mtoni Mtongani, ambayo ipo katika mtaa wa Temeke chini ya Pastor Lupia. Wametuletea vitu vingi, wametuletea somo la ukuziaji, somo la utume, wametupatia nyimbo nzuri ambazo zinatusogeza karibu na Mungu. Usikose siku nyingine kuweza kusikiliza na kutazama mahali hapa. Mungu akubariki sana.